Nimenyamaza, lakini kutulia ni wakati huna kitu rohoni mwako. Tumetulia kwa sababu mzee alituonyesha njia ya kufuata. Tutafuata hiyo njia. He was a very solid man, a kind man, respected man, a father. You can say anything to the family. He was your father. To us as a community, he was our pillar. We have a story to give. People say that generals never die. But me, I believe good men never die. Why do I say this? Before he died, tulikuwa na madeni yake. Sisi tuko na madeni mingi hapa. Deni ya kwanza utatusaidia kulipa, Your Excellency, ni ya kujenga kanisa. Hiyo lazima utatusaidia. Hiyo nyinyi muniachie hiyo, mimi tutafuatana na president, akipiga kona napiga naye mpaka hiyo deni alipe. So msihangaike, hiyo muniachie na bwana Kaja, tufuatana na president, hiyo deni ndiye atalipa. Sisi tutasaidia kulipa. Si ndio hiyo? Oturi, wewe sitakuacha, sijui sitakwambia wewe, sijui kama unaweza lipa deni. Tuko na Oturi leo siku ya leo. Hiyo tutafuatilia. Bwana Kaja IG, tuko na deni tunasaidiana na yeye. Manake mzee mpaka wakati alipumzika, you remember what he told you about Matanya police station. Alikuelezea na alinielezea. Hiyo deni tutasaidia na kulipa. Lakini wewe ndiye uko na uwezo mingi kuliko mimi, nitatoa 25%. Hiyo ingine mimi nakuachia wewe. Tulipe deni ya mzee. Deni ya tatu ya mzee ilikuwa hii mabarabara ya hapa, nilikuwa nimemjenga Keredi Road, lakini sikutoa kwa barabara. Mzee ameenda bila mimi kumtoa. Amape ministry imesaidia kidogo, barabara tumefungua, lakini yeye alikuwa amesema si yeye, hawa watu wafunguliwe barabara yao, watoe hii mto iko hapa chini ni Karingiro River. Wanakuwaga na shida wakati ya mvua. Mzee alikuwa ananisumbua, nikajaribu kuweka kilomita 2 ya nyamaze, hakunyamaza. Yeye anatetea watu yake, si yeye. Your Excellency, 15 kilometers of road ambaye mzee alikuwa anatetea. Mimi 22% nitajenga kilomita 2.5. 12 and a half, Your Excellency, usipojenga ni deni ya mzee. Hiyo ulipe, Your Excellency. Unajua lazima kila mtu apewe deni yake. Mimi nasema yangu nitajenga 2.5 kilometers na yeye, Your Excellency, 12 and a half. Na unajua yeye ni rafiki yangu, kwa hivyo mimi na ni mtu ya rika yangu, mimi nitakukumbusha kila wakati. Na Jane, wewe ndio unajua kila siku message kwa president. Uandike maneno madeni, andika hiyo, tutakumbusha president. Your Excellency, ile deni yake ya mwisho, and that is why I said this mzee will be remembered forever. Sometimes you have to learn to appreciate things. Promises have been there since the creation of this world. Abraham was given a promise. Even today, people are promising. Kwanza wewe president, vita yako kubwa, watu wanasema you promise, lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises. Na tutasaidiana kufulfill promises. Kama hapa watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe Kiunjuri promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president. So tutalipa na wewe. But you see one great thing that happened. Although mzee deni yake ile kubwa tulikuwa naye na EG, we are pushed for electrification ya this area for almost 1 year. We got money 3 months ago. Wachira akatusaidia. I pushed Wachira 3 weeks ago to push the contractor to come on site. The contractor never came on site. Amepewa kazi, kila kitu iko. The last time, na wewe utakuja useme hiyo pia hapa, manake kila mtu deni anaendelea kulipa. Wachira tukapush contractor, imagine myself na IG. Mzee rested bila stima. I came here on Saturday. I was so hurt, nikaambia watu ya hii kijiji, mimi mzee amekufa na niko na deni yake ya kuleta stima hapa nyumbani, bado itakuja. Unajua God worked miracles without even knowing. Kumbe Wachira amepokea habari. By yesterday akanielezea mzee atakuwa na stima, Lakini I told him one thing.